Mbali na raga na riadha, Kenya itawakilishwa katika mchezo wa kulenga shabaha kutumia mshale na uta katika mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa mwaka huu nchini Brazil. Bingwa wa Afrika Shehzana Kuki Anwar ndiye atakayeipeperusha bendera ya Kenya katika mchezo huo. Abula Ahmed alimtembelea akiwa mazoezini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Majuma mawili yaliyopita, Shehzana Anwar alijikatia tiketi ya mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa jijini Rio nchini Brazil aliponyakua ubingwa wa Afrika katika mashindano ya ulengaji shabaha kutumia mshale na uta nchini Namibia.
It happened very fast. I'm still surprised with my performance. I'm very happy, very happy, but still surprised. And competition was tough.
Shehzana mwenye umri wa miaka 26 ni bintiye mwendeshaji magari mashuhuri Aza Anwar, na ingawa ameinukia kwenye familia inayoenzi michezo, safari yake haijakuwa bahari shwari.
Exposure of the sport is very minimal currently. The sport is not well known, and we're still trying to build an actual interest.
Na kwa kuwa mshale usio na nyoya hauendi mbali, Kuki kama anavyotambulika kwa lakabu yake amezungukwa na watu wanaomsailishia kibarua alichonacho. Mamake Tabasam Anwar ndiye mkufunzi, meneja na pia mshauri wake.
I don't understand how it's not encouraging Kenyans to come into archery. We need to make them aware. We need to make them eliminate the illusion that it's a boring sport. I mean, if a Kenyan can take it to the Olympics, then I think there's hope.
Kuki ameshiriki katika mashindano 7 ya kimataifa na anaamini kuwa tajriba aliyonayo itamsaidia kufanya vizuri ifikapo Agosti.
If my best in the championship was to get me a medal, then hopefully my best in the Olympics would to get me hopefully as far as a medal, yes.
Wanasema kuwa penye nia pana njia. Huku akiwa anajiandaa kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki nchini Brazil, Kuki anaimani kuwa atakuwa Mkenya wa kwanza kushinda medali katika mashindano hayo. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.